Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo Odhe from Wasafi, hapa namzungumzia bidada Zuchu bana, kumjibu bidada Mange Kimambi Odhe from Marekani. Hii ni baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii tokea wiki iliyopita na kuonekana kwamba Zuchu bana ameamua kuishi maisha yake, kwa maana kwamba ameamua kuachana na bwana mkubwa Diamond. Upande wa Zuchu amezungumza kusema kwamba aliamua kuachana na bwana mkubwa Diamond, lengo na nia bana, ili aweze kuishi maisha yake, kwa sababu amekuwa akitukanwa sana kwa mitandao ya kijamii kwamba amekuwa akijinyenyekeza kwa bwana mkubwa Diamond, amekuwa akimgandaganda Diamond. Sasa Zuchu ameona kwamba ni heri aishi maisha yake ili huyo Diamond ambao wamekuwa wakimzungumzia kwa mitandao ya kijamii kwamba amekuwa akijinyenyekeza kwake ili aishi bila ya Diamond. Na Zuchu alizungumza sasa kwamba maisha yake anaweza kuishi bila huyo Diamond ambao watu wamekuwa wakimzungumzia, kwa dhahiri kwamba kwa kile ambacho tumekizungumza Zuchu ile wiki iliyopita bana, ilionekana kwamba dhahiri shahiri kwamba ameamua kuachana na mzee mzima Diamond Platnumz. Sasa maneno yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mashabiki kuanza kutamani kuelewa kwamba nini sababu ambayo imepelekea kusababisha Zuchu bana kuamua kuishi maisha yake, kwa sababu mara kadhaa Zuchu bana alikuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Diamond na kusema kwamba Diamond ndio sehemu ya maisha yake na hata iweje hataweza kuachana na mzee mzima Diamond. Sasa kuna nini ambacho kimetokea, kulikoni Zuchu kutangaza kwamba ameamua kuachana na bwana mkubwa Diamond? Sasa mashabiki baada ya kuendelea kuhoji hakuweza kupata majibu mpaka pale ambapo Mange Kimambi all the way from Marekani alipowasanua baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba Zuchu sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha Zuchu kuachana na mzee mzima Diamond bana ni kwamba Diamond hajatulia, kwa kwamba Diamond sio mwanaume mwanamke mmoja. Lakini mashabiki kama vile hawakuamini hiki ambacho alikizungumza Mange Kimambi na kuanza kumrushia maneno kusema ya kwamba mara kadhaa Diamond ameonekana na wanawake wengine, lakini Zuchu hakuwahi kutangaza kwamba amegombana na Diamond kuhusiana na hiko ambacho kimeonekana. Na mara nyingi Zuchu aisha kuzungumza kusema kwamba yeye yuko kwa lolote tayari kwa mzee mzima Diamond, kwa kwamba hata kama Diamond atakuwa na wanawake wengine, yeye Zuchu hicho kitu hawezi kushangaa, kwa sababu amemkuta Diamond akiwa na watoto, lakini pia amemkuta Diamond akiwa na wanawake. Na sifa kubwa ya mzee mzima Diamond, Zuchu amekuwa akiifahamu ya kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao wamekuwa wakibadilisha badilisha sana wanawake. Sasa kwa hiki ambacho alikizungumza Mange Kimambi, mashabiki kama vile walikikataa hivi na kusema kwamba sasa ni kama ni kweli Zuchu ameamua kuachana na Diamond kisa Diamond kubadilisha badilisha wanawake, kwa sababu mara kadhaa Zuchu alisha kuzungumza kusema kwamba yuko tayari kwa lolote kwa mzee mzima Diamond Platnumz. Sasa baada ya maneno kuwa mengi tuliona madada Mange Kimambi alibua mengine mapya kwa kusema kwamba Diamond bwana ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao wamekuwa wakimdharau sana mwanadada Zuchu. Kwa hiyo huenda ikawa labda Zuchu ameamua kuachana na bwana mkubwa Diamond kutokana na dharau ambazo Diamond alikuwa akizionyesha kwa mwanadada Zuchu, kwa sababu mara kadhaa tumekuwa tukiona video clip ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha Diamond na Zuchu, lakini kama vile Zuchu amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kumfanya Diamond ampende, na baadhi ya mashabiki walikuwa wakizungumza sana kusema kwamba ni kweli bwana Zuchu amekuwa akijipendekeza sana kwa bwana mkubwa Diamond kutokana na ustaa, lakini pia kutokana na pesa alizonazo mzee mzima Diamond, ndio maana Zuchu amekuwa akijinyenyekeza mara kadhaa kwa mzee mzima Diamond, lakini Diamond kama vile alikuwa hamtaki hivi mwanadada Zuchu. Sasa baada ya maneno kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii juu iko ambacho nimekusogezea mpenzi Bio Media kwamba Zuchu aliamua kuishi maisha yake, kwa maana kwamba baada ya kutangaza kwamba ameamua kuachana na mzee mzima Diamond, baadhi ya mashabiki lakini pia mwanadada Mange Kimambi waliendelea kumsakama sana mwanadada Zuchu na kusema kwamba sasa Zuchu anakwenda kuathirika kwa sababu maisha yake yote pale Wasafi yalikuwa yakimtegemea mzee mzima Diamond, kwa kwamba mziki wake ambao alikuwa akiufanya hapo Wasafi unategemea bwana mkubwa Diamond, lazima atengeneze kwamba wapo katika mahusiano na Diamond ndio Zuchu aweze kwenda viral kwa mtandao. Sasa kama ameamua kuachana na Diamond, itoshe tu kusema kwamba Zuchu anaenda kupitia wakati mgumu na anaenda kupotea kwenye game. Ni kauli ambazo alizungumza baadhi ya mashabiki, lakini pia Mange Kimambi dada wa taifa naye pia aliunga mkono juu iko kupitia ukurasa wake wa Twitter na kusema kwamba ni kweli kabisa Zuchu anakwenda kupotea kwa sababu mziki wa mwanadada Zuchu upo mabegani kwa mzee mzima Diamond. Sasa kama ameamua kutangaza kwamba ameachana na Diamond, basi itoshe tu kusema kwamba Zuchu anakwenda kupotea. Lakini kwa upande wa Zuchu bana, tuliona siku ya juzi alimjibu Mange Kimambi na baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba maisha yake yanajitegemea yeye mwenyewe na wala hakuwahi kufikiria ya kwamba eti uwepo wa Diamond ndo unamfanya Zuchu aweze kuwa huyu ambaye tumemuona. Zuchu alizungumza kusema kwamba hataweza kumtegemea Diamond hata siku moja na hakuzaliwa kwa ajili ya Diamond. Kwa hiyo ilikuwa tu hapo katika mahusiano na ameamua kuya crash hayo mahusiano na kila mtu aishi maisha yake, alafu aone kwamba kama Zuchu anaweza akateseka kutokana na kukosekana kwa mzee Diamond. Lakini Lakini baadhi ya mashabiki bado waliendelea kumwataki sana Zuchu kwa kusema kwamba Zuchu bana anajipiga tu kifua kwa vitu ambavyo kama vile anaona kwamba ni kweli anaenda kupotea. Lakini itoshe tu kusema kwamba Zuchu na Diamond bana, swala la wawili kuachana ni kitu ambacho sidhani kama ni kweli, kwa maana kwamba wamekuwa tu wakitengeneza hizi trending ndio waweze kumake headline kwa mitandao ya kijamii, na Zuchu kusema kwamba ameachana na Diamond aweze kuishi maisha yake ni kitu ambacho hakitawezekana, ila tu ameamua kutengeneza hizi trending ili waweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hizi tunakuvute, baada ya Zuchu kuwajibu wa mashabiki, lakini pia mwanadada Mange Kimambi kulizungumzia hili swala, tumeona siku ya jana bwana mwanadada Zuchu all the way from Wasafi ameamua kulizungumzia hili swala kwa kusema ya kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha yeye kuachana na Diamond ni yeye mwenyewe ameamua tu kwamba aone inatosha, kwa sababu ni muda mrefu takriban miaka 3 amekuwa katika mahusiano na mzee Diamond. Amesema tu kwamba inatosha yeye kuwa na Diamond na wala hakuna sababu kubwa yoyote ambayo imepelekea kusababisha yeye na Diamond kuachana, ila yeye mwenyewe tu ameona kwamba inatosha kuendelea kuwa katika mahusiano na mzee mzima Diamond. Amezungumzia kusema kwamba swala la Diamond kubadilisha wanawake mara kadhaa nimekuwa nikilizungumzia na kusema kwamba siwezi nikachukia wala siwezi kuumia kumwona Diamond akibadilisha wanawake sababu ndio maisha ambayo amezoea. Lakini swala la ushirikina sijawahi kutumia ushirikina hata siku moja kumfanya Diamond aweze kunipenda. Lakini kwa upande wa mama yake na Diamond, itoshe tu kusema kwamba swala la mama yake na Diamond kulizungumzia kwa mtandao wa kijamii kwamba mimi siendani na Diamond, mara kadhaa nimekuwa nikilisikia, lakini pia sikuweza kulegea maanani hata siku moja, kwa sababu yeye kama mama hawezi kuingilia mahusiano ya mtoto wake. Nilikuwa nikiendelea kumpenda Diamond bila kujali chochote kile ambacho kinazungumzwa na nani anazungumza nini, lakini kwa hivi sasa nimeamua kusign out kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond ili tu niishi maisha yangu. Lakini swala la kazi, mimi na Diamond bado tunaendelea kufanya kazi, ila issue ya mapenzi mimi na Diamond tena basi, lakini sio chochote ambacho kimepelekea kusababisha mimi kuachana na Diamond, ila mimi mwenyewe nimeona kwamba muda wangu wa kukaa kwa Diamond katika swala la mahusiano umesha kwisha, na hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu kupitia kwenye hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba kama vile amemjibu hivi dada Mange Kimambi, lakini pia amewajibu wa mashabiki na watu wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya sasa kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba Zuchu ameamua kuachana na Diamond, sasa anaenda kupotea kimziki. Na yeye Zuchu amesema kwamba mziki wake haumtegemei Diamond na pia maisha yake hayategemei uwepo wa Diamond kwa sababu alishaishi kabla ya kuwa na mzee mzima Diamond Platnumz. Sasa una nini ambacho unaweza kukizungumza juu yake ambacho mzee Zuchu? Unahisi kwamba ni kweli Zuchu na Diamond wameachana au wanaamua tu kutengeneza trending ili waweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii? Na hii kauli ambayo ameizungumza Zuchu, naamini kwamba ni kweli Zuchu anaweza kuishi bila bwana mkubwa Diamond bana. Hem, drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ambacho msogezea. I hope benjo utofikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine kale ambapo kuna trend Bio Media. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.